Wakazi sio msanii ni mwanasiasa. Zuchu amekosea kumjibu Wakazi. Ni maneno ya Baba Levo ambapo Baba Levo amefunga kuwa Zuchu amefanya makosa kumjibu Wakazi, maana Wakazi siku hizi sio msanii bali ni mwanasiasa, na kumwambia Zuchu aachane na Wakazi na kupambana na vitu vingine. Baada ya Baba Levo kuweza kuingilia kati naye ugomvi uliopo kati ya Zuchu pamoja na Wakazi, basi amedai kwamba kitu ambacho Zuchu aliweza kukikosea katika mjadala huo ni pamoja na kuweza kumjibu Wakazi, kwa kuwa anadai kwamba Wakazi alishaacha mziki siku nyingi, ila kwa sasa anachokifanya anasubiria wasanii wenzake waweze kutoa nyimbo, alafu akishatoa nyimbo basi yeye aweze kuzichambua. Lakini pia akadai kwamba Wakazi mziki aliacha, ila amekuwa mchambuzi wa masuala ya siasa, na ndio maana Zuchu alikosea sana kumjibu Wakazi, hivyo haikutakiwa amjibu kwa kuwa mtu huyo alishapotea na mziki wenyewe alishaacha kufanya, ila anafanya siasa na kuchambua vitu alivyofanya wenzake. Hii ilikuja baada ya Zuchu pamoja na Wakazi kuweza kulumbana kwenye mtandao wa kijamii kwa kudai kwamba Zuchu haujui wimbo wote wa msanii Wakazi, na ndipo Wakazi alipomjibu Zuchu kwa kudai kwamba wanaozijua nyimbo zake ni wale ambao ni pisi kali tu, kwa hiyo kama sio pisi kali basi huwezi kuzijua nyimbo zake. Ndipo ambapo mjadala ukaendelea kwa kudai kwamba wawili hao wameingia kwenye utofauti huo baada ya Wakazi kuweza kuingilia mjadala uliokuwa unahusu kati ya Lady Jaydee pamoja na Zuchu, wakidai ni nani ambaye ni mkali wa kuandika mashairi, na ndipo Wakazi akaingilia na Zuchu akaweza kumjibu kwamba alikuwa anamchukulia kama kaka yake, lakini kwa hicho alichokifanya japokuwa haijui nyimbo hata moja. Huku Wakazi akiwa naye anajitetea kwa kudai kwamba alikuwa yupo upande wa Zuchu na kudai kwamba Zuchu alishawahi kumuita waende Zanzibar akamsaidia kwenye jambo lake, na kuweza kumjibu Zuchu vile ambavyo aliweza kumjibu kudai kwamba yeye naye ana pesa na yuko bize kama alivyo bize yeye Zuchu.